Jiulize kukaliwa ghadhabu ya Mungu. Mtu yote ambaye hajamwamini Yesu, ambaye amezaliwa kwa ajili ya maisha yetu, amezaliwa kwa ajili ya kila mtu. Mtu yote ambaye hana Yesu, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amwaminie mwana una uzima wa milele. Kwa ghadhabu ya Mungu inamkalia, kwamba mauti inamkalia. Vitu vyote vibaya viko juu yake na vinaweza vikatokea na hakuna mtu wa kuzuia. Lakini amwaminie mwana wa Mungu, inaweza ikaagizwa chochote kibaya kikupate, lakini kwa sababu Mungu anakukalia mwenye uzima wa milele au mwana mwenye uzima wa milele, haitakufikia. Haitakufikia. Anasema kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo juu. Kwa kabla ya kitu kukufikia wewe, kitaanza kupambana na Yesu. Na Yesu ni mfalme wa wafalme na ana nguvu nyingi. Kwa hiyo hakiwezi kukupata. Hebu ashumu mtu ambaye hana Yesu. Limeachiliwa jiwe kubwa lije limwangamize. Hakuna kizuizi, hana ngome yote inayomzunguka. Kwa hiyo ni moja kwa moja linamkuta, linampiga, anakufa pale pale. Yesu ni uzima ndani yetu. Asiyekuwa na Yesu, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hakuna mbadala. Yaani hakuna mbadala wa kumwamini Yesu. Hakuna mbadala kwamba naweza nikawa na kitu kingine kwamba nisiwe na Yesu. Hakuna mbadala. Asiyemwamini Yesu, ghadhabu ya Mungu imemkalia. Anapomwamini mtu Yesu, anahamishwa, analetwa kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amina.